Yo, yo, what's up? It's your girl Alexa na hii hapa ni Town Update ya Simamia TV. As you know, kila siku wanakujaga hapa kukujuza mawili matatu yale mapya ambayo nimekuandalia kwa siku husika. And today I'm so excited kwa sababu niko na moja kati ya wasanii ambao wanatokea kwenye kundi la Konde Gang ambalo linamilikiwa na msanii Harmonize, na si mwingine basi ambaye niko naye siku ya leo bali ni Ibraah. Lakini kabla sijaanza kuzungumza na Ibraah, nikusihi tu usifanye makosa kwa kuto kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Simamia TV, lakini pia kutofollow ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Simamia TV. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetisha sana, lakini usisahau pia kufollow ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Lexa Keys. By the way, as I told you kwamba siku ya leo niko na msanii ambaye anajulikana kwa jina la Ibraah. Eh bana Ibraah, mambo vipi? Hongera sana, tumeona huu mwaka umeanza vizuri sana, umeanza na Karata Tatu. Karata Tatu of course inafanya vizuri mpaka sasa hivi, lakini sasa umetuchanganya kidogo, hatujui hii Karata Tatu tuiweke upande gani. Hii basi ni EP ama ni kitu gani?
Karata Tatu ni ngoma zangu tatu ambazo mimi mwenyewe nimezichagua, nimeziona ni nzuri, nimezipenda. Wewe tu utakavyojisikia, ukijisikia kuita Karata Tatu, ukijisikia kuita EP ni wewe tu.
Okay, kwa hiyo hiyo kazi ya kuchagua pa kuiweka umetuachia sisi. Basi sio mbaya, lakini sasa tukisema tuiweke kwenye upande wa EP, tukirudi mwaka jana tunakumbuka kwamba ulitoa EP yako ambayo uliipa jina ya Step. Sasa hii Step ilikupigisha hatua kwa kiasi gani?
Mimi mafanikio naona ni makubwa na muziki wangu umeenda mbali zaidi, nimekuwa mkubwa zaidi yani kwa kipindi kifupi, kwa sababu kufanya kazi na msanii kama Joeboy, kufanya kazi na msanii Alivyo Skibi, na sasa hivi tumeachia Karata Tatu, kuna Scales. So ni wasanii ambao wanasikilizwa sehemu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. So muziki wangu unakuwa unazidi kukua.
Wow, hongera sana. Basi kuna nyimbo moja ambayo ulikuwa umefanya na Harmonize, ile One Night Stand. Ile lilikuwa ni wazo la nani? Lilikuwa ni wazo lako ama ni Harmonize aliamua kukupa collabo ama ilikuwaje yani?
Nilikuwa nimeshafanya ngoma, yeye alipofika studio akaikuta, sema alikuwa kipindi kile alikuwa anaandaa mambo ya albamu yake, kama ni ngoma ambayo nilifanya muda kidogo. So akaniambia, mdogo wangu, naweza kama naona kama naweza nikafanya kitu, nikamwambia fresh, hamna noma kakaangu, ukifanya nitakuwa umenisaidia mdogo wako, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa hata sina imani ya kwamba nitakuja kutolewa, nitakuja kutoka. Alinifanyia kama surprise, akati niko studio nyingine nafanya kazi, akarekodi, niliporudi nikasikia, kweli nilifurahi sana, ilikuwa ni kitu kikubwa, na hata kilivyotoka pia kimekuwa ni kikubwa zaidi, kimekuwa yani kimenipa nguvu kubwa. So namshukuru Mwenyezi Mungu.
Well, kama nakuona jinsi ambavyo ulikuwa excited. By the way, kuna kitu ambacho kinaendelea huko kwenye social network kwamba watu wanakushindanisha wewe pamoja na Zuchu. Sasa hii wewe unaizungumziaje? Unachukuliaje kushindanishwa wewe pamoja na Zuchu?
Mimi ni binadamu na naamini mimi ni mtoto ambaye nimelelewa vizuri sana katika familia yangu. Kwani kwa mfano mimi nikishindanishwa na wewe kuna ubaya gani? Kwa sababu Ibraah ni Ibraah na mtu mwingine ni mtu mwingine, kwa sababu Ibraah ana kitu chake na mtu mwingine ana kitu chake, ila ni mashabiki tu ndio wanapenda kuweka hivyo vitu na watu wa mitandao ili peji zao zikue, ili peji zao zifuatiliwe. Ila kwa upande wangu mimi siwezi nikamind mtu akinifananisha na mtu.
Ala, kumbe kwa upande wako wewe haina shida. Kwa hivyo sisi tutegemee collab au vipi?
Binafsi sikuwahi kumchukia Zuchu na sitokuja kumchukia kwa sababu naamini ni kijana wa Kitanzania na wasanii wa kike Tanzania wako wachache. So mimi namuona anapambana, anajituma kwa upande wake, anatetea, anatafuta riziki kwa upande wake. Washawahi kukutana naye Zuchu na sio mara moja, zaidi kama mara mbili. Namsalimia, nasalimiana naye vizuri na maisha yanaendelea. So hizo vitu mimi naona hamnaga kabisa, yani hakuna. Na mimi naamini kabisa kila mtu anafanya kwa upande wake na kila mtu anaangalia kwa maslahi yake na kila mtu anaitetea bendera ya Tanzania kwamba muziki wetu kuwe ufike mbali zaidi.
Okay, basi sawa. Sasa basi kwa kumalizia, unatamani kuambia kitu gani mashabiki wa Ibraah, watu ambao wanakufuatilia, wanapenda mziki wako, una kipi cha kuambia kwa kumalizia?
Kikubwa niwaambie tu mashabiki zangu ya kwamba mimi nimejipanga kuwaridhisha sana mashabiki zangu na waendelee kunisupport kama wanavyonisupport. So kwanza niwashukuru sana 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 sababu 2020 YouTube channel yangu ilipotea. Unajua bwana, ubinadamu sometimes kuna vitu vinaingiliana ingiliana. Nishukuru tu Mwenyezi Mungu na bado akaendelea kunisupport kuona ya Ibraah unafanya vizuri, wewe ni kijana wa Kitanzania ambao unatupa mziki mzuri, wakaendelea kunisupport. So niwashukuru sana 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 sana. Niwaambie tu kwamba mashabiki zangu, wewe shabiki yangu ambao unanisikiza sasa hivi, nakupenda sana na Naamini kabisa bila wewe hakuna mziki wangu mimi, bila wewe hakuna Ibraah. Nawapenda sana.
Ibraah, mimi nikushukuru sana kwa time yako ambayo umejitoa na kunipa kwa siku ya leo. Mimi niseme asante sana, lakini pia nikushukuru wewe ambaye unafuatilia Town Update ya Simamia TV kwa sababu umekuwa ni mdau wangu mkubwa sana. Basi nikukumbushe tu kulike, kucomment, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Simamia TV. Share link kadri uwezavyo. Basi mimi niseme asante na pia uwe na wakati mwema.